Kamati ya usajili itakuwepo na tulikaa hapa kamati ya utendaji Jumapili iliyopita, na chumba hiki hiki tulichokubaliana ni lazima tuunde haraka iwezekanavyo kamati ya usajili. Kwa hiyo mchakato unaendelea, sio kitu rahisi, huwezi kumteua mtu ambaye hujaongea naye. Kwa hiyo mazungumzo tulishaainisha wajumbe ambao wanafaa kwenda kamati ya usajili, na sisi tulisema hiyo ni kamati ya haraka kwa sababu itasaidiana na mwalimu. Tunapokutana na mwalimu kuhusu mahitaji yake, basi lazima na kamati iwepo. Kwa hiyo kama kila kitu kitaenda sawa, kama wale wote ambao tumewapendekeza watakubali, basi ile juma lijalo baada ya kukutana na mwalimu, itakachofuata siku ya pili yake au siku hiyo hiyo itakuwa ni kutangaza kamati mpya ya usajili ya klabu. Lakini mazungumzo yameanza kwa kuwafuata wale ambao tumewapendekeza. Sasa kumpendekeza mtu akasema bwana, kwa kweli mimi muda huu nafasi sina, lazima ridhie na ujue umuhimu wa ile kamati.
Umezingatia na nafasi yake kifedha ama kiufundi zaidi kwa ajili ya kumng'amua yule mchezaji ambaye anahitajika?
Kamati ya usajili ina vitu vingi. Pesa sio kila kitu. Tunaangalia sana masuala hayo yote ambayo umeyazungumza. Lakini pia niseme tu wachezaji wetu wa zamani watafanya kazi kubwa sana kuanzia ligi inayokuja kufanya scouting ya wachezaji. Watapewa adidu rejea, wataenda mikoani, watasimamia namna ya kujaribu kutambua vipaji kule na wachezaji ambao ni wazuri, kwa sababu mwalimu peke yake muda mwingine hawezi kuwaona wote. Kwa hiyo hilo nishaongea na wachezaji wale wa zamani na kamati ya utendaji ishaongea, watatumika sana msimu unaokuja kwenye kufanya scouting ya wachezaji. Yeah.
Sawa, ni jibu hilo la kwanza. Mwenyekiti kamati ya hamasa. Mwenyekiti wangu kwa bahati nzuri yuko bungeni leo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mavunde ndio mwenyekiti wa kamati hii ya hamasa. Tuko na katibu wetu wa kamati ya hamasa Engineer Deo yuko pembeni hapo. Kuna swali limeulizwa kwamba kumekuwa kunasikika habari ya wachangiaji ambao wako nje ya nchi kwamba zaidi karibu bilioni 2 imeshachangwa. Hiyo sio kweli, na utaratibu uko mzuri tu wa namna ya kuchangia. Tunazo akaunti za benki na hela yote inayochangwa inaingia kwenye akaunti rasmi ya klabu, na hiyo statement imekuwa ikionekana kila wakati kwamba imeingia kiasi gani, na hakuna mtu anayechangisha kwa kupitia mikononi. Kwa hiyo utaratibu upo mzuri tu. Hiyo hela haijaingia sana, ni watu ambao hizo habari inafikiri kuna watu wana mbinu zao za kukwamisha. Unajua ukishamwambia mtu tayari kuna bilioni 2, ukimwambia kuchangia tena inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nijibu tu kwamba hiyo bilioni 2 ni maneno ya kuzungumzwa tu, hakuna mtu wa nje nchi ambaye ameshachangia. Tunakaribisha yoyote, mwanachama wa Yanga, mpenzi wa Yanga, shabiki wa Yanga, awe ndani au nje ya nchi. Tunamkaribisha kuchangia klabu yetu ya Yanga. Hii klabu sisi tumesema ni ya wananchi, na wananchi wenyewe ndio wataendelea kuichangia kwa sababu ni klabu yao, wawekezaji ni wao wenyewe. Kama alivyosema mwenyekiti wetu kwamba utaratibu wa kuchangia utaendelea tu, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ukiwa mwanachama, kusudi uwe mwanachama hai, lazima ulipie michango yako ya kila mwezi ambayo mpaka sasa hivi ni shilingi 1000 kwa kila mwezi. Kwa hiyo maana yake kuwa mwanachama wa Yanga lazima uendelee kuchangia. Na wapenzi wa Yanga sasa tumepanua wigo kwamba na wapenzi wa Yanga kusudi waendelee kufurahi lazima waichangie klabu yao ili iwe imara, iweze kufanya usajili wa kishindo msimu ujao, twende tukiwa kwenye hatua nzuri zaidi. Kama mlivyoona mwaka huu tumeenda kwa uwezo mdogo kuyumba yumba, lakini mpaka sasa hivi Yanga ndio inaongoza ligi. Na maana ligi ikiishia hapa Yanga bingwa. Si ndivyo ilivyo nyuma? Dharura yote ikitokea ligi ikaishia hapa Yanga bingwa. Lakini sisi tunaamini bado Yanga inaenda kuwa bingwa. Tunazo mechi tatu, tunazo mechi mbili zimebaki. Kuna wengine wana mechi nyuma huko, lakini ukiwa na mechi maana yake sio kwamba umeshinda. Mpira unadunda na mpira una matokeo ya aina tatu: kushinda, kushindwa na kudraw. Kwa hiyo sisi tunaamini tunaenda kuwa mabingwa kwa sababu bado tunaongoza ligi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.